Katika kitabu Alfiqhu Almuyassaru fi Dhawi Alkitabi Wassunna tulifikia katika almas'alatu rabi'a, fadlu siyami shahri ramadhana walhikmatu min mashru'iyyati sawmihi, fadhila za kufunga funga ya mwezi wa Ramadhani na hikma iliyopo katika kuwekwa sheria. Kwa nini imewekwa hikma ya kufunga mwezi huu? Alhikmatu min mashru'iyyati sawmihi, hikma iliyopo katika kuwepo sheria ya kufunga mwezi wa Ramadhani. Anasema sharaa Allahu subhanahu, ameweka sheria Allah aliyetakasika na kila upungufu, sheria ya kufunga lihikamin adidatin, kwa hikma nyingi, wa fawaida kathiratin, na faida nyingi vile vile. Famin dhalika, miongoni mwa hikma hizo na faida hizo, tazkiyatun nafsi, kwanza kuitakasa nafsi ya mfungaji, wa tathiruha, na kuisafisha nafsi hiyo, wa tanqiyatuha, na kuisafisha. Tanqiya inakuja katika maana ya kuisafisha vile vile, wa tanqiyatuha, na kuisafisha, min al-akhlaqi radia, kutokana na michanganyiko michafu, kutokana na michanganyiko mibaya. Nafsi ya mwanadamu inaweza ikawa ina kiburi, inaweza ikawa ina jeuri, inaweza ikawa ina ubakhili, inaweza ikawa na mengi. Mwenyezi Mungu akaweka mfungo wa Ramadhani. Ukifika mfungo wa Ramadhani, ili nafsi ilelewe katika ukarimu, kama anavyohisi yeye njaa, ajihisi kwamba na mwenzangu kumbe anahisi njaa maskini, na mimi ninaihisi katika Ramadhani tu mfumo maalumu wa ibada, mwenzangu ndiyo maisha yake yote yako hivi. Hapo sasa nafsi inasafika kutokana na jambo la ubahili. Na ubakhili ni katika mambo ambayo Mtume katangaza watu wa zama za mwisho wataangamia kwa ubakhili. Salahu awali hadhihi al-umma bizuhudi wal yaqin, wale wa mwanzo wa umma huu walifanikiwa kwa zuhudi, kuipa mgongo dunia, wal yaqin, na kuwa na yaqini juu ya mambo. Nikifanya jema hili ni sababu ya kwenda peponi, na nikilifanya ovu hili ni sababu ya kwenda motoni. Sifanyi, ana yaqini, hafanyi. Wayahliku akhiruha, na wataangamia wale wa mwisho katika umma huu, bilbukhul, kwa ubakhili mkubwa. Mtu anajinyima kheri hivi hivi, wewe shilingi 100, 200 na kushinda kutia kwenye kapu la msikitini wewe. Ubakhili, ubakhili kabisa. Inakushinda vipi? 50 basi inakushinda pia. Huu ni ubakhili, maanake unajiangamiza mwenyewe, huongezi kheri, wewe upo upo tu. Mtu ana hiari akavute sigara 200 yake. Kuna sigara sasa hivi zinauzwa 200, sijui 250. Ana hiari akanunue sigara Iceberg. Kwambia sigara hii bwana, kama unakunywa juisi baridi. Iceberg, Marlboro, Embassy, Sports, Nyota, SM, 200 enda kununua sigara kujiua. Si bora ungeitia msikitini kwenye kapu ndugu yangu, ingeenda kukuokoa mbele ya Allah. Leo hii wakata afya yako kwa sababu ya sigara. Ubakhili utawaangamiza watu. Sasa funga Ramadhani imewekwa kwa malengo kama haya, kusafisha nafsi ya mfungaji. Acha ubakhili. Utakuta Ramadhani watu husaidiana saidiana, hata wale vigwasa mabosi wanajulikana vigwasa katika kampuni hawatoi kitu, mshahara ule hana hata sura ya kuongeza. Basi Ramadhani utakuta kidogo anaachia achia kidogo, ngapi kaongeza utajua mwenyewe na bosi wako, kama kaongeza buku buku jero, lakini ndo angalau Ramadhani kijidanganya mwenyewe kama kaongeza kitu katika mshahara. Basi hiyo pia angalau kwamba kahisi kwamba natakiwa nifanye ukarimu kama huu, ndo malengo ya Ramadhani. Ukitoka nje ya Ramadhani ndo watakiwa uishi hivyo. Min al-akhlaqi radia, kutokana na ile michanganyiko mibaya mibaya, yani inayochanganyika na moyo wa mtu. Wal akhlaqi radhila, na tabia mbaya, mtu atoharike na asafike nazo. Lianna sauma, kwa sababu funga, yudayiqu, funga inakuwa inabana majari shaitan, yale mapito ya shaitani, fi badani linsani, katika mwili wa mwanadamu, kama zilivyokuja katika athari mbalimbali. Funga, anapofunga mfungaji Huwa anazuia ile mipito ambayo shetani amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu kupita katika veins za blood ya mwanadamu, ile mishipa ya damu ya mwanadamu, shetani huwa anapita mle. Na ndio maana unakuta wakati mwingine mtu anakuwa na fikra mbaya, fikra za kishetani, fikra za kiibilisi, kwa sababu tayari shetani amemtawala katika mwili wake, ametawala akili yake, ametawala kila kitu chake. Haoni tabu mtu kuua, haoni tabu kuzini mchana wa Ramadhani, haoni tabu, haoni tabu, haoni tabu. Huyu shetani mbaya huyu. Ukiambiwa mashetani wanafungwa Ramadhani, hawafungwi pingu. Ziko baadhi ya riwayati ambazo watu wamezitegemea kwamba mashetani hukamatwa huenda kufungwa huko pingu, na wengine hudanganyana eti shetani anafungwa kwa uzi wa buibui. Eti uzi wa buibui yule ndio mashetani wafungwa. Uzi wa buibui unaukata wewe, asi ukate shetani bana. Ukiambiwa shetani anafungwa, ni wewe mfungaji unapofunga kweli kweli, hasa kweli kweli kiu cha Mungu, umezuia mapito ya shetani kuingia katika mwili wako, kukushawishi kufanya maovu. Utajikuta uko katika level, unaona Ramadhani watu imani zinapanda zinapanda, mpaka unaweza kujikuta wewe mnafiki. Huyu anajulikana wala katika wavuta bangi na nani, unamkuta Ramadhani hivi shingo upande, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Ngoja sikukuu ya kwanza unamkuta hapo Welezo hapo kiza pale, Welezo pale ankaba watu, wasazi niachie simu yangu hii. Wewe si tulikuwa tunasali tarawih, Ramadhani ishakuisha, acha simu hapa. Ramadhani inakuwa hivyo kama kafunga kweli, lakini akifunga kama ipi anayo na mashaka yake. Haya, almuhimu mfungaji huwa anazuia mapito ya shetani kupita katika mwili wake. Jambo la pili, fi saumi, katika funga, tazhidun fi dunya, ni kupatikana ile zuhudi, kuipa mgongo dunia, wa shahawatiha, na matamanio yake. Kula mtu anajizoesha na kuwa hali alhamdulillah, chakula na kitamu kizuri, ana uwezo wa kukila, lakini anakipa mgongo. Sasa hivi siruhusi kula, mke na mengineyo, anajizuia mtu, sitizami, sisikilizi, sifanyi hivi, sifanyi hivi. Azuhud, anaipa mgongo dunia. Unamkuta kila kati na msahafu, kila kati na mtasbihi wake. Ramadhani bwana inawapamba wengi, alhamdulillah, alhamdulillah, inawapamba wengi. Kila wakati mtu na msahafu wake, hajamaliza hata juzuu ya amma, lakini analeta na msahafu, analeta msahafu hata juzuu ya amma, unamkuta yupo huko kwenye Suratul A'raf huko. Unafanya nini huku? Basi tu ile nafsi yake inampelekea hivyo. Alhamdulillah, pia hivyo si haba, wengine hata kushika msahafu hawashiki, wengine hata kushika hawashiki. Hii ni tazhidun fi dunia, fanya mtu dunia na ikambali, mambo yake ni akhira tu, kila wakati kila wakati. Hata simu yake unamkuta ustazi, nidownloadie Qur'ani humu. Khairi, alhamdulillah, alhamdulillah. Kadhalika fi sawmi wa targhibun fil akhirah, na kumraghibisha mtu sana katika mambo ya akhira, anakuwa anapenda penda kheri sana, wa naimiha, na kumraghibisha mtu na kumhimiza mtu kutokana na akhera na zile neema zake zinazopatikana akhera. Anasomewa mtu fadhila za funga, fadhila za kusoma Qur'an, fadhila za kulisha maskini, fadhila za kusaidia jirani. Alimradi ndani ya Ramadhani, ndani ya funga yanapatikana yote haya. Na tumetangulia kutaja kwamba Mtume kasema walifanikiwa wa mwanzo katika umma huu, jambo la kwanza azuhud, ni kuipa mgongo dunia. Basi Ramadhani itamlea mtu katika mazingira hayo. Dunia ya nini? Atakaa msikitini huko akasome Qur'ani, anaona mtu bora njaa yake usingizi wake kama msikitini, msikitini akuja kulala kuliko kwenda kulala nyumbani au kama maskani. Wakati mwingine anaona nitapoteza muda wangu bure, bora nisome Qur'ani, ukinichukua usingizi unichukue humo humo. Mpaka watu wengine tuwafikiria wamekuja kuiba, kwa sababu tunawajua ni wizi, vibaka, hawishi kuiba nazi zaidi halifa huko mabondeni huko, lakini tuwakuta wamelala msikitini Ramadhani, tukusanyana watu wa kamati ya msikiti, bwana yule mwizi yule, kumbe maskini kaja kujipumzisha msikitini Ramadhani. Sema yule kuwa naye makini, hizi kamera zinafanya kazi hizi, anaweza akatoka na saa yule khabithi du, Ramadhani ndo ananyati hanyati, kaja kulala msikitini. Lakini iko hivyo, iko hivyo. Sasa hayo yote yapo, funga inamlea mtu mpaka hivyo. Jambo la tatu, asaumu yabathu, funga inapelekea ala al-atfi ala al-masakin, juu ya kuwa na upole na huruma kwa masikini. Washuur, na mtu inampelekea funga inampelekea mtu ashuur, kuhisi Bialamihim, yale maumivu yao. Lianna saima, kwa sababu mfungaji yadhuku alama aljui, huwa anaonja yale maumivu ya njaa, na yeye pengine kazoea kula kula sana kwa wakati anakula chakula, wal atash, na anaonja maumivu ya kiu. Hiyo inampelekea yeye kuanza kukaa na kufikiria, du, kumbe anapokuja mtu akanambia nina njaa nisaidie nile chakula, huwa ananiambia jambo moja kubwa, mimi ninacho changu, mchele umo ndani, mafuta yamo ndani, unga umo ndani, kwenye friji kuna kila aina za vitoweo, kila aina za asir, kila aina za juice zimo, na uwezo wa kula nitakavyo, lakini funga ndo imenifanya hivi. Anapigika kweli kweli, anauliza saa tu kila wakati, ile saa yake mwenyewe haoni saa ngapi mtu funga ishamkaa. Anamwita mtu, bwana, hebu nitizame saa ngapi hapa. Ndio kwanza saa 9, saa 9 du, leo siku, leo saa zendi, zinakwenda vizuri, lakini kwa sababu hajazoea hafungi fungi. Watu wanamsema huo, da, leo saa hazendi, kwa zinakwenda sambamba kabisa. Hiyo inafika wakati basi wenzako ndo maisha yao hivyo hivyo ya saa hazendi, yale maisha ya saa hazendi yale ndo hivyo hivyo. Subhanallah. Kwa hivyo funga itampelekea mtu kuhisi huruma hiyo. Ila ghairi dhalika, na mengineo, min alhikami albaligha, katika hikma kubwa kubwa, albaligha, zenye kufika mbali kabisa katika hikma za Allah, wal fawaid aladida, na faida ambazo ni nyingi sana, hazina idadi kabisa. Na anasema wanavyuoni, wa kam fi shar'i llahi min hikamin wa asrar, ni ngapi katika sheria za Mwenyezi Mungu kuna hikma kubwa na kuna siri kubwa ambazo la ya'lamuha illa hu, hakuna anayezijua isipokuwa yeye Allah jalla jalaluhu. Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Tayib, sasa tunakamilishia na maelezo yanayosema almas'alatu alkhamisa shurutu wujubi siyami ramadhana, masharti ya kuwajibika kufunga funga ya Ramadhani. Haya ni masharti ya kuwajibika, sio masharti ya kukubaliwa. Tunaelewana vizuri? Haya ni masharti ili huyu tumwambie anawajibikiwa na kufunga, kama hajafunga anapata dhambi. Masharti ya kumlazimikia ile funga. Yajibu siyamu Ramadhana, inawajibika kufunga funga ya Ramadhani, ala man, juu ya yule ambaye tawafarat fihi, yametimia kwake yeye ashurutu talia, masharti yafuatayo. Kwanza, alislamu, ni ule Uislamu wa mfungaji. Fala yajibu, basi haiwajibiki, wala yasihu siyamu, wala haitosihi, yani haikubaliki funga min alkafir, kutoka kafiri, hata kama atafunga miaka mingapi. Lianna siyama ibadatun, kwa sababu funga ni ibada. Wal ibadatu la tasihu, na ibada haziswihi min alkuffari au min alkafiri, kutoka kwa kafiri. Fa idha aslama, pindi atakaposilimu, la yalzamu biqada'i ma fatahu, haitolazimu kulipa zile funga zilizompita, kwamba aambiwe ehe, we ulibaleghe lini? Mimi nilibaleghe ndo kwanza sasa hivi na miaka 30. Sasa tayib, kwa hapa Ramadhani kadhaa zimekupita wewe, Ramadhani zote hizo utakazozilipa. Siambiwe hivyo. Atasema kama ndo hivi basi kuanzia leo kwa jina narudi kule kule nilikotoka. Maana kuna baadhi ya watu yani nyoyo zao ziko hivyo nyepesi nyepesi, na kuna baadhi ya watu ndani ya Uislamu, inasikitisha, ndani ya Uislamu yani mtu anatokezewa na tukio fulani ndani ya Uislamu, eti anataka kuwakomoa Waislamu kwa kuacha Uislamu. Jana au juzi nimetumiwa kipande kidogo hivi cha sauti mikoani, sijui wapi huko, kuna bwana mmoja alikuwa imamu msikitini. Basi imekwenda kwenda kamati zao sijui BAKWATA sijui nani, wakamtoa huyu imamu wakampa mwingine. Na hii nidhamu ipo. Ikifikia pahala tumeona kwamba kuna mwingine ana vigezo zaidi vya kuwa imamu msikitini, basi awe wewe utakuwa msaidizi wake au hata usiwe msaidizi wake, lakini tumempata mtu ambaye ana vigezo zaidi.
Kwa watu wasomi na wenye imani, hili litawafanya kwamba du, na mimi nikasome niongeze elimu na mimi nifikie katika hivi, nisitolewe eti kwa sababu kaja mtu wa juu yangu, pamoja na kwamba hiyo haitokwisha duniani, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Sasa huyu bwana huyo alotolewa uimamu kwa masikitiko makubwa, yeye anaona ndo anakomoa wale waliomtoa katika uimamu. Asema kuanzia leo, kwa vile nimevuliwa katika uimamu huu wa msikiti huu, natangaza rasmi kwamba kuanzia leo mimi si Muislamu tena. Nakwenda katika wallahi, yani unamkomoa nani? Hivi hujaona kwamba wewe huna ulazima katika dini ya Uislamu? Ndiyo maana kapatikana imamu juu yako wewe, maana ungelikuwa wewe muhimu sana, asingepatikana mwingine mbadala yako wewe. Hii kwanza ikuonyeshe kwamba mimi sina umuhimu katika dini, sina ulazima katika dini. Dini haikuhitaji wewe wala hainihitaji mimi. Sisi ndio tunahitaji dini ili tufanikiwe mbele ya Allah jalla jalaluhu. Sasa wewe wakomoa watu kwa vile hivyo, basi mimi naacha dini yenu. Acha. Kama ndio hivyo, hii ni hasara kubwa. Sasa kuna watu katika Uislamu wako hivyo. Sembuse leo Mkristo kasilimu, kisha tumwambiaje? Ile miaka yote ile watakiwa ulipe zile funga. Huyu atasemaje? Ikiwa Muislamu kaweza kuacha dini kwa sababu ya kipumbavu kama hiyo ya kuachisha uimamu, huyu mwingine asemaje? Sasa basi hatuna ugomvi mimi na nyie, mambo ya kuwekana njaa hivyo. Mimi narudi huko huko, basi kazi imekwisha. Ikawa mtu amesababisha kumpoteza huyu katika dini na katika njia ya haki kwa sababu ya fatwa mbovu kama hizo. Kwa hivyo fa idha aslama, atakaposilimu, la yalzamu biqada'i ma fatahu, haitolazimu kulipa zile funga zilizompita. Na Allah tabaraka wa taala asema qul lilladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Hii Qur'ani inasema hivi, Muhammad, waambie waliokufuru, in yantahu, ikiwa wataacha ukafiri wao wakasilimu, yughfar lahum ma qad salaf, watasamehewa yale yote yaliyokwisha tangulia huko nyuma. Akisilimu mtu anakuwa mpya, kwa maana ya mpya kabisa, awe kafanya midhambi yote huko nyuma. Ule Uislamu thamani yake unapukutisha yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala furaha yake yote anapukutisha. Hakuna tena kinyongo kwamba aliua aliua aliua. Ndio maana imesemwa katika hadithi, Mwenyezi Mungu anawafurahia watu wawili. Mmoja alikuwa Muislamu akapigana katika vita, kupigana na nani? Kupigana na kafiri. Kafiri akamuua yule Muislamu, Muislamu yule akafa shahidi fi sabilillah. Kwa hiyo anakwenda wapi huyu? Biidhnillah atakwenda peponi. Kisha huyu aliyeua akasilimu. Tuelewana vizuri? Akasilimu. Baada ya kusilimu naye Allah akamsamehe, akaenda wapi? Akaenda peponi. Sasa peponi wamefika, wanakutana, da, wanakumbusha, wakumbuka wewe ndio ulionipiga upanga ukanileta huku. Da, nakumbuka ilikuwa ngoma si mche. Ehe, sasa wanacheka wote, wako peponi, wote wako peponi. Allahumma ja'alna min ahli janna. Sasa Mwenyezi Mungu anawafurahia watu hawa. Hii ni yenye kuonyesha kwamba mtu akisilimu, hata kama akishafanya kubwa kama hilo, kamuua mtu, yeye yupo katika njia ya shirki, huyu mtu yupo katika njia ya haki, kamuua, lakini akisilimu Allah tabaraka wa taala anasamehe yote yale. Kwa hivyo anasema qul lilladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Kwa jambo la kwanza ni Uislamu. Jambo la pili albulughu, ni kubaleghe. Fala yajibu siyamu, kwa hivyo haiwajibiki funga ala man, juu ya yule ambaye lam yablugh hadda taklifi, hakufikia ule umri wa kukalifishwa. Lam yablugh, hakufikia hadda taklifi, ule mpaka wa kulazimikiwa na ibada. Asilazimishwe kufunga, si lazima, ile kama atazoeshwa kama atakavyotaja ni vizuri, mtoto mdogo. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume kasema rufia alqalamu an thalathatin, imenyanyuliwa kalamu kutoka kwa watu watatu, yani hawaandikiwi dhambi. Fadhakara minhum, akataja miongoni mwa hao watatu asabia hatta yahtalima, mtoto mdogo mpaka abaleghe. Yahtalim yani aote ndoto zile za kijitu kizima, ndo alama ya kubaleghe hiyo tumetaja. Kwa hivyo hapati dhambi kama hajafunga mtoto mdogo, ila tumesema asema walakinahu, lakini yasihu siyamu, inasihi Inakubalika funga min ghairi albalighi, kwa mtoto ambaye si baleghe. Lau swama, lau kama atafunga, idha kana mumayizan, pindi atakapokuwa ni mumayiz, anajielewa nini anachokifanya, hajabaligh bado, miaka 7 au 8. Tujalie mtoto wa kiume ana miaka 7 au 8 au 9 au 10, huyu hajabaligh, lakini tayari ni mumayiz, anaelewa. Akiambiwa ukifanya hivi unapata dhambi na ukifanya hivi unapata thawabu, akili yake inaelewa nini thawabu nini dhambi. Mtoto kama huyu akiambiwa funga akafunga ikawa ndivyo, kuna thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu zinakwenda. Zama sheria ya Kiislamu ilivyokuwa raha kabisa, aingiza thawabu kabla ya umri wa taklifu, lakini haingizi dhambi mpaka afikie umri wa taklifu. Anasema idha kana mumayizan wayambaghi, na inampasa au inatakiwa liwalii amrihi, yule msimamizi wa mambo yake, ikiwa baba yake mzazi au mlezi yoyote, msimamizi wa mambo ya mtoto huyu, inampasa an yaamurahu bisiyami, amuamrishe kufunga, liyatadahu, ili aizoee, wayalifahu, yani yote ndo maana yake Kiswahili kimoja hicho, aizoee yani ile funga. Tumefahamiana vizuri? Ni maneno mawili hayo, tunasema kalimatani mutaradifatani, ni maneno mawili ambayo Kiswahili chetu ni kifupi, tutakuja maana moja ya kuzoea. Almuhim liyatadahu wa yalifahu, aizoee na ile funga imzoee. Tayib, naktafi bihadha alqadr. Sharti la kwanza tumesema ni albulugh, yani alislam, wa shartu thani albulugh. Kam alamat albulugh? Ngapi alama za kubaligh? Haraka haraka tumalizia.
Mwanamke nne kwa mwanamume tatu.
Kwa mwanamke 4, kwa mwanamme 3. Haya, nani atatutajia? Sio wewe, wewe ndio ushajibu. Mwingine haraka haraka atutajie alama za kubalighi. Sije ikawa watoto washabalighi huko majumbani, lakini sisi tunaona kwamba bado ni wadogo hao. Aha, haraka haraka. Ya kwanza, na tusaidie, umri wa miaka 15. Ya pili, ndoto gani hizo? Ndoto za kijitu kizima, sio? Tayeb, maana kila mtu anaota ndoto, labda mtu ambaye hana ubongo ndo haoti huyo, au ubongo wake una matatizo. Haya, la tatu, ha? Changamkeni basi kama tujasoma vile, ha? Kuota nywele za sehemu za siri, sio sharubu wala ndevu, eh? Sharubu wala ndevu hazimo, nywele za sehemu za siri. La tatu. La nne, mwanamke aingie katika apate siku zake. Haya masharti ni muhimu yakahifadhiwa yakadhibitiwa, ili zikitokezea baadhi ya ahwali huko majumbani, basi tuweze kudhibiti haraka haraka, sio tena mpaka kitabu kinasemaje vile ukaenda ukafungua kitabu. La, ni mambo ambayo atakiwa utembee nayo. Mambo kama haya, masharti yakitajwa, maelezo waweza ukaacha usihifadhi, lakini zile nukta muhimu za masharti, kwamba sharti la kwanza Uislamu, sharti la pili kubaleghe, sharti la tatu kadha, hizi nukta hizi uchambuzi unaweza usihifadhi kwa sababu kila mmoja na kichwa chake, lakini nukta hizi muhimu mwanafunzi talibul ilmi kutembea nazo popote pale anapokwenda. Wallahu ta'ala a'la a'lam, alhamdulillah rabbil alamin.